Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna.
Ni sauti ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido, Marco Ng'umbi.
Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa.
Ni katika moja kati ya hotuba iliyopatikana katika video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania.
Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndio.
Muda baada ya kusambaa kwa video hiyo, taarifa kutoka Ikulu ya Tanzania ilihabarisha umma kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkuu huyo wa wilaya ya Longido. Hii ni baada ya kuhudumu katika wilaya hiyo kwa takribani mwaka mmoja na miezi 8 tangia ateuliwe katika majukumu ya nafasi ya ukuu wa wilaya katika wilaya hiyo. Taarifa iliyotolewa katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijabainisha ni sababu zipi ambazo zimepelekea kutenguliwa kwa uteuzi wa Bwana Marco Ng'umbi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Kutokana na hali hiyo, nimemkaribisha katika mahojiano makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, Joseph Selasini, na zaidi kutoka kwake nimetaka kusikia siku ya hii leo kutenguliwa kwake kunaweza kukawa na uhusiano na kauli ambayo imesikika katika moja kati ya video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania.
Ninashukuru kwanza kwa kunikumbuka na kutaka maoni yangu. Huo utenguzi kwa vyovyote vile unahusiana na video iliyokuwa inasambaa mtandaoni kwamba uchaguzi wa 2020 ulikuwa rigged na serikali. Tukio hilo ni aibu, ni aibu, ni aibu kubwa sana. Aibu kwa serikali, aibu kwa Chama cha Mapinduzi, aibu kwa utawala wa sheria wa nchi yetu, aibu kwa haki kwamba serikali inatenga pesa nyingi za uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi kwa ajili ya kuandaa uchaguzi, lakini kumbe tayari kunakuwa na maamuzi ambayo yameshafanywa nyuma ya pazia. Sasa ni kwa sababu gani kufanya hayo yote kama wanajua kwamba hakuna uchaguzi? Na mbaya zaidi, kama ukisikiliza hiyo video kwa makini kabisa, utasikia nakiri kwamba alipita wilaya kadhaa kwenda kufanya mambo ya porini. Sasa hili linanitisha kwa sababu sasa hivi nchi inazungumza kuhusu utekaji wa baadhi ya wanaharakati na wanasiasa ambao ni radical. Alafu katikati ya mjadala huo unasikia kuwa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anakuambia kwamba walipita katika wilaya kadhaa na walifanya mambo ya porini. Maana yake ni kwamba serikali inajua jambo hili kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipotezwa, serikali inafahamu. Sasa hili jambo ni jinai kubwa. Sasa kutengua tu huo uteuzi hautoshi, ni lazima serikali ije hadharani, pamoja na kwamba rais anasema yeye anasikia tu, lakini kashfa hii ni kubwa kwa sababu inakwenda pia kwenye mamlaka yake, kwa sababu yeye alichaguliwa sambamba na Rais Magufuli. Sasa hii inatupa wasiwasi kwamba kama hivyo ndivyo, hata kura alizopata Rais Magufuli zilitokana na mkakati huo huo ambao ulifanyika nchi nzima. Kwa hiyo lazima serikali itoke hadharani licha ya kutengua huo uteuzi, izungumze na Watanzania, ifafanue jambo hilo. Lakini sio hivyo tu, ni lazima hatua za kisheria zichukuliwe kwa ajili ya kuonyesha kwamba serikali imechukizwa na jambo hilo na haifadhili mambo hayo ya kuharibu uchaguzi, haifadhili mambo ya porini na kadhalika na kadhalika. Vinginevyo ni kwamba kitu ambacho watu kwa haraka wanaweza wakafikiria ni kwamba hata uchaguzi unaokuja na wenyewe serikali itafanya hivyo hivyo tu, kwa sababu kwenye hiyo video clip ukisikiliza Ni kwamba tayari wameshafanya orodha, wameshapita katika vijiji, wameshapita katika vitongoji, wameshaangalia kila kitu na wameshaweka sawa. Sasa kama wameshaangalia kila kitu na wameweka sawa, kuna haja gani kupoteza pesa za walipa kodi kwenda kwenye uchaguzi ambao tayari serikali na majibu yake? Kuna haja gani ya kukamata watu radical wanaotaka haki na demokrasia na kuwaweka ndani? Mimi nafikiri sasa baadhi ya viongozi wa nchi hii wanafanya watu wavimbe, jamii vimbe, na hii ni hatari, itatupeleka kwenye vurugu. Kama rais na vyombo vya dola havitaangalia namna ya kushughulika na jambo hili, hii ni hatari sana. Maanake tafsiri yake ni kwamba yeye kama mkuu wa wilaya alifanya hivyo, maanake pia licha ya serikali kusimamia hilo jambo, hata vyombo vya ulinzi na usalama vinajua kwamba hilo lilifanyika. Sasa kweli tutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo badala ya kuhakikisha fedha za wananchi zinakwenda kwenye mambo yaliyokusudiwa, wanahakikisha zinakwenda kwenye kuumiza watu au kwenda kuiba uchaguzi?
Mmekuwa mkihamasisha wananchi kujitokeza katika shughuli za uchaguzi. Tukio kama hili pindi ambapo linaripotiwa ama linajitokeza, ni hisia gani ambazo zinaweza zikawa zinajengeka kwa hivi sasa miongoni mwa Watanzania?
Hisia ni kwamba hakuna uchaguzi. CCM wameshakaa pamoja na vyombo vya dola, wamekushaamua nani wachaguliwe nani wasichaguliwe, na wananchi kujitokeza kupiga kura ni kupoteza muda wao. Ndio maana kila mara tunasema tunataka katiba mpya ambayo itafanya separation ya mihimili ili mihimili iweze kufanya kazi independently, lakini tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na watu huru ambao wanaweza wakafanya mambo kwanza kwa weledi, lakini pili kwa haki.
Inaweza ikaja hoja hapo baadaye kwamba video imetengenezwa, lakini mbali ya hoja hiyo, hili lina tofauti gani na kauli ile ambayo hivi karibuni ilisikika kwa Bwana Nape Nnauye?
Kusema kwamba inaweza ikawa imetengenezwa kwa sababu sasa hivi kuna utaalamu, si kweli. Kama hivyo ndivyo, kwa nini rais amechukua hatua haraka namna hii? Rais angeweza akaacha uchunguzi ukafanyika, na hii ni tofauti kabisa na ile ya Nape. Yale aliyotamka Nape ni tofauti kabisa na haya tunayoona kwenye video ya DC wa Longido. Nape alichosema ni kwamba kura zinapopigwa sio lazima yani mshindi inategemea mtangazaji atatangaza nini. Sasa huyu ameleta kitu kingine, pamoja na mtangazaji kutangaza kitu tofauti, lakini huyu anasema kwamba walipita katika wilaya kadhaa, amepita katika wilaya kadhaa kwa ajili ya kufanya mambo ya porini. Sasa amelisema hilo katikati ya majonzi ya Watanzania wanaowatafuta ndugu zao. Sasa hivi unajua kwamba kulikuwa na kesi Mahakama Kuu kwa ajili ya Soka na wenzake ambao walipotea huko Temeke, lakini kuna swala lile la Sativa na wengine wengi waliopotea. Sasa anaposimama mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama akatamka kwamba walifanya mambo ya porini kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi, na sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, maandalizi yameshafanyika, na yeye mwenyewe anasema kwamba tayari maandalizi kadhaa yameshafanyika, wameshapita kwenye vijiji, wameshapita kwenye kata kuangalia na mambo kama hayo. Lazima kuna wasiwasi. Ndio maana nikasema kama mwanasiasa na kwa vyovyote wanasiasa wenzangu wataona hivyo, ni kwamba uchaguzi wa Tanzania umekuwa kiini macho, umekuwa kiini macho. Chama tawala wanashirikiana na vyombo vya dola, wanafanya wanavyotaka. Anajua kabisa kwamba kura yake haitaenda kwa mtu aliyemkusudia. Lakini kibaya zaidi, tuna mabaraza, tuna halmashauri ambazo zimechaguliwa na wananchi. Kumbe hapana, ni halmashauri ambazo zimewekwa na watawala, hazina ridhaa ya wananchi. Tuna bunge kwa mtindo huo, ina maana kwamba hata bunge lenyewe lipo tu kuanzia spika na wabunge wake. Ni kwamba walikaa wakuu wa wilaya wakafanya maamuzi kinyume na utashi wa wananchi. Sasa jambo hili ni baya, ndio nimesema kwamba ni lazima Watanzania tufike mahali tuidai katiba kwa mbinu zote, kwa nguvu zote, ili itenganishe mihimili, kwa sababu hii mihimili inagongana. Ndio maana tunazalisha vitu kama hivyo. Vyombo vya dola viko huru, lazima vishikiliwe mahali fulani.
Haya, bunge aliko huru, lazima lishikiliwe na muhimili wa serikali. Na mahakama na yenyewe ndio kama hivyo. Lakini kubwa zaidi, lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi ambao wajumbe wake watapatikana kwa njia iliyo wazi. Wajumbe wake watapatikana kwa mchanganyiko wa watu kutoka kwenye kada na kutoka kwenye taasisi ambazo ziko huru. Wachaguliwe na wananchi, waombe waingie kwenye mahojiano, wananchi waridhike kwamba hawa ni sawa. Lakini kama wewe unakuwa na tume ya uchaguzi ambao watu wote ni makada, wengine wameteuliwa na rais na nani, vitu kama hivyo lazima vitokee. Yaani huyu DC ameiaibisha tume ya uchaguzi, ameiaibisha serikali, ameiaibisha chama tawala, lakini tumshukuru Mungu amesema ukweli ambao ulikuwa umefichika huko chini ya zuria.
Nataka niangalie sasa, kama ambavyo umesema, kauli yake katika mtazamo chanya ina maana gani katika swala zima la uwanja wa kidemokrasia katika taifa la Tanzania?
Katika hali chanya ni kwamba huyu DC amesema ukweli, na ukweli huu sasa wanasiasa sasa upinzani lazima tuutumie kwa ajili ya kudai haki katika uchaguzi. Na sasa hivi kuna kesi iko mahakamani, iko mahakamani ya kupinga TAMISEMI kusimamia huu uchaguzi. Pengine wale waliopeleka kesi wamepata ushahidi wa wazi kabisa, waiombe mahakama imlazimishe aje mahakamani kuja kutoa ushahidi kwa nini kimetokea, ili kupitia hapo tuweze kutengeneza hali ambayo itasaidia taifa.
Twende katika eneo jingine. Tunaona kwamba watu wanachaguliwa kama ambavyo wamesema. Kuna watu wanaweza wakajiuliza kwamba hakuna shida kwa sababu ni viongozi wamechaguliwa. Ni athari ipi ambayo inajitokeza pindi ambapo viongozi wanapatikana katika mfumo ambao hawajachaguliwa pengine, ama kura zao hazikutosha ukilinganisha na washindani wao pindi ambapo walishiriki katika uchaguzi?
Athari kubwa ni kukosa ushirikiano. Maanake kwa mfano katika kazi ya kijiji, mwenyekiti anaitisha mkutano wa wanakijiji kwa ajili ya shughuli ya maendeleo. Kwa sababu mwenyekiti yule alipachikwa, hakuchaguliwa, wanakijiji wanabeza tu au hawatekelezi kile ambacho anadhani kwamba kifanyike kwa maendeleo yao. Unajua hizi chaguzi za vijijini, kwa mfano mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, zaidi sana ni kwa maisha ya kawaida ya wananchi kule vijijini. Yowe linapigwa ng'ombe amepotea, au yowe linapigwa twende tukatengeneze barabara na nini. Sasa kama walimkusudia fulani au mwenyekiti wao, alafu sasa akapachikwa mwingine, ananyima ushirikiano. Hivyo hivyo katika ngazi ya udiwani, madiwani kama alivyokuwa anasema huko Longido, kama walipachikwa pachikwa tu, hoja za madiwani zinatoka kwa wananchi, na utekelezaji wa mipango ya maendeleo ni ushirikiano kati ya viongozi pamoja na wananchi. Sasa wananchi wakisusa, hayo maendeleo tunayapataje? Viongozi lazima ukubalike, kwa sababu kazi ya viongozi wanasiasa ni uwakilishi na uhamasishaji. Uwakilishi kwa maana ya kubeba matatizo ya wananchi kuyapeleka kwenye mabaraza ambayo yanatakiwa, kama ni baraza la kijiji au baraza la halmashauri au bunge. Lakini vile vile uhamasishaji, lazima yule aliyechaguliwa asimame kuwahamasisha wananchi kufanya jambo la maendeleo. Sasa kama yeye wananchi wameshamuona kwamba huyu sio wa kwetu, huo uhamasishaji atafanyaje? Ndio maana unakuta katika baadhi ya maeneo mbunge anaitisha mkutano, badala ya kupata watu sei 200 katika eneo la kata, anapata watu 10. Sasa watu 10 watasaidia kuhamasisha maendeleo gani sasa? Au mwenyekiti wa kijiji anaitisha mkutano kijiji chenye watu 200 anapata watu 10. Haiwezekani. Ili tuweze kupata maendeleo lazima viongozi wanaochaguliwa wawe wale ambao wananchi wanawakubali, ili baadaye wanapowahamasisha kufanya mambo ya maendeleo, mambo ya michango ya chakula cha watoto mashuleni, michango ya maendeleo mbalimbali, labda kujenga choo cha shule, choo cha kata, kujenga darasa, kufanya nini, iweze kufanyika. Sasa mtu ukubaliki, utawahamasishaje? Watachangaje sasa?
Kutokea hapa, pengine kuna hatua ambazo ninyi wanasiasa nchini Tanzania pengine mnafikiria kwamba mtaweza kuzichukua.
Hatua za kisiasa ya kwanza ni kuelimisha wananchi, lakini wananchi wakishaelimika wanaweza wakakataa. Matokeo yake ni kwamba tunaweza tukaingiza hii nchi katika fujo kama zinazoingia katika nchi nyingine. Kwa nini tunafikia hapo? Kama kiongozi unakubalika, kwa nini ukahamasishe wizi wa kura? Kwa nini tuwe na viongozi ambao wanakula kiapo Wakati kiapo kile kinatokana na kura na wizi wa kura. Sasa mimi hofu yangu ndio hiyo, kwamba itafika mahali wananchi watadai kura zao. Itafika mahali wananchi watapiga yowe hadharani kwamba wewe sio wa kwetu, wewe uliiba kura zetu. Sasa ikifika hapo si vurugu katika nchi. Kwa lazima ifike mahali chama tawala na wanaoongoza hii nchi waone kwamba haya wanayoyafanya yatakuja kuleta balaa katika nchi. Halafu nyingine kubwa kuliko yote, ukiwaangalia viongozi waliopo ni kati ya miaka 50 kwenda juu mpaka 70. Hivi kweli tumefikia mahali sisi kama watu wazima tunashindwa kutengeneza succession plan, tunashindwa kutengeneza mustakabali ujao wa watoto wetu? Tutakaa madarakani miaka mingapi? Kwa sababu hili linalofanywa ni ili tuendelee kukaa madarakani sisi watu wazima, lakini tunasababisha fujo kwa vijana wetu. Kumbe tungeweza kutengeneza tu vyombo vya kiutawala vizuri, vyombo vya kisiasa vizuri, kukawa na succession nzuri kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu wanaokuja, sio kujiangalia sisi tu. Utakuwa spika, utakuwa spika miaka mingapi? Huwezi kufa kwenye kiti ukiwa spika. Unakuwa mbunge miaka mingapi? Huwezi kufia nani kwenye kiti cha ubunge au mwenyekiti halmashauri. Lazima tutengeneze utaratibu ambao nafasi hizo zitapatikana kwa uhuru na kwa uwazi.
Nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya leo, Joseph Selasini.
Asante babangu.